Kikao hiki cha leo ambacho tumekutana, tumekaa, tumeendelea kupata picha. Nishukuru kwanza wote wamekubali kwamba ni jambo la msingi na hawapingi kabisa kulipa mapato katika halmashauri ya mji wa Korogwe katika upande wa maegesho kupitia huduma ambao wao wanaitoa, kwa mwafaka kwamba wapo tayari kwa upande wa bodaboda kulipa shilingi 200, shilingi 200 kwa siku, na upande wa bajaji na maguta kulipa shilingi 300 kwa siku. Kwa wastani ni shilingi 6,000 kwa mwezi kwa bodaboda na 9,000 kwa mwezi kwa bajaji na guta. Katika mazungumzo yale vile tumeona kwamba kuna makundi, kuna maeneo mawili. Wapo wengine ni wamiliki wa vyombo vya usafiri na wengine ni watu ambao wanapewa hizo kazi za kufanya hiyo huduma. Tukaona sasa ili tufikie mwafaka wa mwisho kabisa wa jambo hili, ni vyema vile vile leo kwa asilimia kubwa tumekutana na mmiliki kama bajaji alikuwa ni mmoja, wa bodaboda wengine wamiliki na wengine ni watu ambao wanapewa hivyo vyombo vya usafiri. Tukaazimia yafuatayo katika mwendelezo wa kikao chetu ili tufikie hitimisho la pamoja la ushirikiano kwa maslahi ya pande zote mbili. Siku ya Jumanne tuwe na kikao na wenzetu wamiliki wa bajaji, sio waendesha bajaji, wamiliki wenyewe wa bajaji wote wa hapa Korogwe mjini. Tukutana nao siku ya Jumanne kuanzia saa 4 asubuhi katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Na tukijaliwa vile vile siku ya Jumatano tutakutana na wamiliki wote wa bodaboda kwa ajili ya mwafaka wa mwisho wa namna gani sasa hizi 200 na 300 tuziwekee mkakati namna gani ya kuzikusanya vizuri kwa pande zote ili kusiwe na bugdha kwa upande wa watu wa huduma hizo, na vile vile halmashauri vile vile namna gani wote kwa pamoja tuweze kuenenda katika kufikia malengo ya kupata fedha hizo. Kwa hali hiyo sina wasiwasi, sasa tunaelekea mwishoni katika kulimaliza swala hili, na ninaamini wiki ijayo itakuwa ndio mwisho wa kupata ufumbuzi, na baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea katika kukusanya mapato, upande wa halmashauri uweze kupata mapato, na vile vile na upande wa watoa huduma nao vile vile waweze kutoa mchango wao kama ambavyo tumekubaliana, lakini kwa utaratibu ambao wote tumeafikiana. Asanteni sana.